Yes, hapana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kituo chako bora waja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana kufunguka kwa mara ya kwanza juu ya hiki ambacho kimetokea kwa mwanae Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba kupokea kichapo bwana kutoka kwa bwana mkubwa Whozu ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Ikumbuke kwamba siku ya juzi bana tuliona picha zikiwa zinasambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu akiwa na muonekano fulani hivi wa jicho kama vile limevimba hivi. Watu wengi walitamani kufahamu kwamba nini kinaendelea baina ya wawili hawa, kati ya mwanadada Wema Abraham Sepetu na ndugu yetu Whozu, na hii ni kutokana na picha ambazo aliposti mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram kusema na kuonesha kwamba Whozu bana imefikia hatua ya kumchapa mwanadada Wema Abraham Sepetu, na watu walitamani kufahamu ya kwamba nini sababu ambayo imepelekea au kusababisha bwana mkubwa Whozu kumtandika mwanadada Wema Abraham Sepetu mpaka kufikia hatua ya jicho kuvimba bwana. Watu walikumbuka zama zile za mwanadada Shilole alivyochapwa na bwana mkubwa Uchebe bwana, kusema kwamba wanaume wamekuwa ni watu ambao sasa hivi wanapenda sana kuwapiga wanawake, na hii ni kutokana na aina ya maisha ambayo wanaishi ya kistaa bwana. Wamekuwa ni watu ambao wakifuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho nikifanya huenda ikawa labda sio funzo zuri kwa baadhi ya watu ambao wanafuatilia maisha yao. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kutokana na kile kipigo ambacho alipokea mwanadada Shilole. Kwa hiyo imewarudisha tena kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya kupost picha ikionyesha kwamba jicho limevimba akipigwa na bwana mkubwa Whozu. Kwa hiyo watu walitamani kufahamu kwamba nini ambacho kinaendelea baina ya hawa, kutaka kujua sababu ambayo imepelekea au kusababisha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kupokea kipigo kutoka kwa bwana mkubwa Whozu. Wengi walikuwa wametabiri kusema kwamba huenda ikawa labda bwana mkubwa Kalisa ile siku alipopanda jukwaani kwenda kumkisi mwanadada Wema Abraham Sepetu mbele ya media, huenda ikawa labda bwana mkubwa Whozu alimind bana. Lakini wengine walisema kwamba huenda ikawa labda mwanadada hapa namzungumzia Tunda ambaye ni mpenzi wa zamani wa bwana mkubwa Whozu ambaye amezaa naye mtoto mmoja bana, huenda ikawa labda kuendelea kutengeneza mazingira ya kutaka kuwa karibu na bwana mkubwa Whozu ndio amepelekea kusababisha mwanadada Wema Abraham Sepetu labda kumind mpaka kufikia hatua ya Whozu kumpiga mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anazungumza lake juu ya haya, lakini kubwa zaidi ni kwamba siku ya juzi bana ilikuwa ni happy birthday ya bwana mkubwa Whozu bana, na kulikuwa na mambo mengi sana. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba simu ya bwana mkubwa Whozu ilikuwa inaita katika swala zima la yeye kuwa anapigiwa na mwanadada Tunda Kapashino ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani, lakini ilionekana kwamba wakati bwana mkubwa Whozu anaiklash ile simu, mwanadada Wema Abraham Sepetu alikuwepo na kutaka kufahamu ya kwamba ni nani ambaye anampigia ile simu. Alipokuwa ameforce kutaka kuona kile ambacho kinaendelea mle kwenye simu ya bwana mkubwa Whozu, kulibuka na sintofahamu baina ya hawa, kuonekana kwamba kama vile mwanadada Wema Abraham Sepetu anamforce Whozu katika swala zima kumuingilia katika majukumu yake ya kiwanaume bana. Kwa hiyo akatumia wanaume wake na kumchapa mwanadada Wema Abraham Sepetu kupelekea kuvimba bana. Haya ni maneno ambayo pia wanazungumza baadhi ya mashabiki kusema kwamba pia huenda ikawa labda mwanadada Tunda Kapashino naye ikawa sababu ambayo imepelekea kusababisha wawili hawa kuingia kwenye mtafaruku mkubwa ambao kufikia hatua ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kupokea kipigo kutoka kwa bwana mkubwa Whozu bana. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akizungumza lake, lakini ukweli halisi anaofahamu mwanadada Wema Abraham Sepetu na mpenzi wake Whozu, japokuwa kila mtu amekuwa akizungumza lake kama nilivyokuambia hapo. Lakini siku ya leo pia kumeibuka na maneno mengine kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kuna jamaa ambaye anazungumza kusema kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano na mwanadada Wema Abraham Sepetu na alivyokuwa anatoka na bwana mkubwa Whozu underscore, pia imepelekea kusababisha bwana mkubwa huyu kuingia na wivu ambao alikuwa anawaona baina ya hawa, ambao kufikia hatua yeye kumtumia message mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba arudishe penzi kwake, mpaka hii picha ambayo imesambaa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu amepigwa mpaka kuvimba, imeonekana kama vile bwana mkubwa huyu alikuwa amemind hivi. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya haya ambayo ameendelea, na imekuwa ni kawaida tu kwa mastaa kama hawa venye ambavyo trending kama hizi zinapokuwa zinatokea, kila mtu amekuwa akizungumza lake kutafuta kiki ili aweze kutrend. Kwa kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ile ambalo linaendelea. Kwa hiyo ukiachana na haya ambayo nimekusogezea hapo, mpenzi wangu wa media, kubwa zaidi ni kwamba wawili hawa bana Wema Abraham Sepetu na bwana mkubwa Whozu wenyewe wanafahamu venye jinsi ambavyo wanaendeleza mahusiano yao, na Ukiachana hilo, hiki ambacho kinatokea wao wenyewe wanajua, kwa sababu hakuna aliyezungumza baina ya Wema Abraham Sepetu kusema nini sababu ambayo imepelekea yeye kupigwa na bwana mkubwa Whozu, japokuwa issue kubwa ni issue ya simu, lakini hata Whozu pia naye amekuwa ni mtu ambaye amekaa kimya bila kuzungumza chochote juu ya hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo sisi kama wafuatiliaji tunawaachia wao juu ya haya ambayo yanaendelea baina yao. Haya ni maneno ambayo bado yanaendelea kuzungumza baadhi ya mashabiki juu ya hiki ambacho kinaendelea baina ya wao hawa katika penzi hili zito. Lakini kumbuka kwamba bwana mkubwa Whozu bwana alishakuzungumza kusema kwamba hata iweje hataweza kuachana na madada Wema Abraham Sepetu, na ikitokea ataachana na Wema Abraham Sepetu anaweza kujirusha baharini, kwa maana kwamba yuko lazima kujiua kwa ajili ya mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, nini kitatokea bwana mkubwa Whozu underscore? Achana hilo, tunaona mwanadada Wema Abraham Sepetu naye pia alishakuzungumza kusema kwamba Whozu ndo mwanaume wake ambaye anampenda. Tangia ameanza kukutana na wanaume, Whozu ndo mwanaume pekee ambaye ametokea kumpenda sana mpaka kufikia hatua kumuita jina la Chibaba. Kwa hiyo penzi lao bwana limekuwa na figisu figisu na rumors nyingi sana ambazo zinaendelea, linataka kufanana na penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu bana. Kwa hiyo kwa haya ambayo yanaendelea tunawaachia wao wenyewe. Pia kama kutakuwa kuna habari ambayo itakayotokea juu ya haya ambayo yanaendelea baina ya hawa, tutakusogezea hapa mpenzi wa Bio Media kwa wakati sahihi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya haya ambayo yanaendelea nilokusogezea hapo bana, siku ya leo tunaona mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana pia anaingilia juu ya hiki ambacho kinaendelea. Lakini kubwa zaidi ni kwamba inaonekana kama vile anamlaumu mwanae Wema Abraham Sepetu, na hii ni kutokana na alishawahi kumwambia juu ya bwana mkubwa Whozu, kwa maana kwamba sio mwanaume sahihi kwa upande wake, na anatamani mwanae Wema Abraham Sepetu angepata mwanaume sahihi ili aweze kuishi naye. Kwa bwana mkubwa Whozu bana sio mwanaume sahihi kwa upande wake, kwa sababu ameonekana kama vile muuni muuni hivi na ana muonekano ambao hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo kiukweli, kwa hiki ambacho alizungumza mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kimekuja kumrudia mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya ile tukio ambalo limemtokea. Ni kauli ambayo amezungumza mama yake na Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba kwa hiki ambacho kimetokea kwa bwana mkubwa Whozu kumpiga Wema Abraham Sepetu, hayo ni mapenzi yao binafsi, lakini ukweli ni kwamba yeye alishawahi kumwambia Wema Abraham Sepetu ya kwamba huyu mwanaume sio sahihi kwa upande wake, kwa sababu ni mwanaume gani ambaye anaishi kwa mwanamke, na ukiachana hilo ni mwanaume gani ambaye hawezi kufuata tamaduni za Kiafrika. Amekuwa ni mtu ambaye hajaja kujitambulisha nyumbani, hajaleta mahali, hajafanya chochote kwa Wema Abraham Sepetu. Amekuwa ni mtu ambaye anaishi kulingana na Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo kitu ambacho amefanyiwa Wema Sepetu kinatokana na yeye mwenyewe, kwa sababu nilishamwambia muda mrefu sana aachane na huyu mwanaume, sio mwanaume wa maisha yake, bali atafute mwanaume bora ambaye ataweza kuwa na hofu ya Mungu, lakini vile vile sio muni muni kama huyu kijana ambaye alikuwa naye hivi sasa. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea, mimi siwezi kumlaumu Whozu na wala siwezi kumlaumu Wema Abraham Sepetu, ila nalaumu mapenzi yao ambayo tayari nilishazungumza tokea muda mrefu ya kwamba sio mapenzi sahihi, hayatambuliki hata mikononi kwa Mungu. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu akimzungumzia mwanae, kwa sababu alishamsii juu ya bwana mkubwa Whozu bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba kauli hii ambayo amezungumza mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kumsii mtoto wake juu ya bwana mkubwa Whozu, na yeye mwenyewe Wema Abraham Sepetu akiwa hasikii juu ya hiki ambacho amepata kutoka kwa mama yake, unadhani kwamba mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu ni sahihi kuzungumza kauli kama hii kwa mtoto wake Wema kutokana na utovu wa nidhamu wa kutokumsikiza mama yake mpaka kufikia hatua ya kupata kipigo kutoka bwana mkubwa Whozu? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kama tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.